Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabihuna al-a'izza. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana, ikhwani, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii mimi nina zawadi ndogo sana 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 kwako wewe ambayo itakufaa katika maisha yako ya sasa na baadaye. Kwanza kabla ya kuambia, nipende kuambia hapo chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo maana yake ni mimi na wewe tuwe wana familia wa channel yetu hii pendwa kwa huruma yake subhana. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, leo hii nakuletea kitu ambacho watu wengi wamekuwa ni makabati ya uchawi katika matumbo yao. Hii inaitwa tapisho. Nakuletea tapisho la uchawi, tapisho la uchawi. Watu wengi wamekuwa na tatizo la uchawi katika matumbo yao, hifadhio la wachawi, kuhifadhi chawi katika matumbo yao. Matumbo wamekuwa wakihifadhi vitu vya aina mbalimbali ambavyo vinavyowadhuru katika matumbo yao. Kwa kawaida, mchawi anapokuwa akituma uchawi wake kwa mwanadamu, unaingia kuanzia katika unyayo wake na kupanda paka katika utosi wake, kisha unarudi na kuingia sehemu za aina mbalimbali, markazi kuu ambayo hapo alipotaka mchawi uchawi huo uende kujikita na kukaa. Sasa hapo ndipo maradhi yanapoanza ya mwanadamu huyo. Sasa leo hii wapo watu ambao wao ndio kuhifadhi hirizi za kichawi, kuhifadhi chawi za aina mbalimbali katika miili yao. Wapo watu wanaugua maradhi mazito, mgongo unauma, mgongo yani imekuwa ni matatizo makubwa, mpaka pingili za mgongo zimekuwa hazifanyi kazi. Wapo watu ambao wanasumbuliwa na maradhi ya kiuno, kiuno kinauma sana sana sana. Wapo watu ambao wanasumbuliwa na maradhi, miguu inawaka moto, mifupa inapasua. Wapo watu ambao vifua vinabana kwelikweli. Wapo watu ambao wanaopata njozi za kusononesha, za kutisha, za kubabaisha, kuona vitu vizito vizito usingizini. Wanaona wanyama wa aina mbalimbali. Mtu anaota njozi inayotisha yani akiamka usingizini mpaka mapigo ya moyo yanaenda mbio. Hii zote ni kwa sababu watu wamelishwa chawi za aina mbalimbali na matumbo yao ndiyo yamekuwa ni makabati ya chawi hizo. Sasa mimi leo nakuletea dawa moja tu, hii inaitwa tapisho la uchawi. Hii kwa mtu ambaye anayesumbuliwa na uchawi wa aina yoyote uliopo ndani ya tumbo lake, lazima atatapika tu, atake asitake atatapika. Wapo watu ambao wametapika vijipande vya nyama. Wapo watu walipokula dawa hii wametapika vitoto vya panya. Wapo watu waliokula dawa hii wakatapika au kuharisha vijikonokono, visimbi vidogo vidogo vile. Wapo watu waliokula dawa hii wakatapika au kupata haja ndogo, vijipembe vya mbuzi vidogo vidogo. Wapo watu waliokula dawa hii wakatapika chawi za aina mbalimbali. Subhanallah, ndugu zanguni, watu tunatengenezewa mambo mazito. Watu wakatapika hirizi kwa chawi hii, kwa dawa hii. Hii dawa ni nzito sana, ni mujarabu sana. Nakuletea, Mwenyezi Mungu atuongoze mimi na wewe na tuweze kuipata. Wale ambao wenye chawi za aina mbalimbali katika miili yao, wallahi wala usipate tabu, pata dawa hii, kula, utaweza kutapika chawi zote, kama kweli maradhi yako ni uchawi, kama kweli maradhi yako yapo ndani ya tumbo lako, basi uchawi huo utautapika. Wapo waliotapika nyembe za aina mbalimbali, vipande vipande tu. Wapo watu wakatapika damu na baada ya hapo akaja akakaa sawa.
Wapo watu waliotapika vijikambakamba vilivyofungwa mafundo mafundo. Wapo watu walikuja kutapika nywele na kucha zilizotengenezwa kwa muundo wa kichawi. Kwa hiyo hii mimi nimekuletea maksudi kabisa, yani wale ambao wanaopenda kufuatilia darsa zangu, na leo hii nakuletea hili ili ije kuwa kwao ni bakora nzito na kuweza kuwaacha miili yao ikiwa salama. Na uzuri wa dawa hii utakapoinywa, kiukweli utavurugwa. Kiukweli utavurugwa, lazima nikwambie utavurugwa, kwa sababu kwanza utatapika sana sana sana, na utaenda haja kubwa sana sana sana, lakini pia utatokwa na jasho sana sana, lakini pia utajikuta kama nguvu zimekuishia, yani kama unatetemeka vile yani. Hii ni nguvu ya dawa, lakini mwisho wa hapo utajikuta upo katika afya iliyokuwa njema. Yale yote yaliyokuwa katika tumbo lako yatakuondoka kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naitoa hii ikiwa kama ofa tu ndani ya mwezi huu, kwa sababu material yake ni ajabu ya Rahmani, kulingana na kule nako yapata kwa kuagiza kijijini kwetu kabisa huko. Yani ni dawa nzuri inaitwa tapisho la uchawi. Inshallah mimi niishie hapo, nikwambie tu kabla hujaondoka, bonyeza maandishi hayo hapo chini yaliyoandikwa subscribe, bonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa mimi na wewe tumekuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa. Inshallah niseme wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.